Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo mchana huu imetoa kauli kuiondoa rasmi kanuni namba 25 ya Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambayo ilianza kutekelezwa na baraza hilo kuanzia tarehe mosi ama tarehe 1 mwezi huu wa 5 mwaka 2021 ya kuwataka wasanii wote ama wanamuziki wote ndani ya Tanzania kuwasilisha kazi zao za muziki kwa maana ya audio, kwa maana ya sauti ama video kwa maana ya picha jongefu, kabla muziki huo ama nyimbo hizo hazijakwenda kwenye radio ama TV ama hawajazitoa rasmi. Ni kanuni ambayo ilianza kutekelezwa kuanzia tarehe mosi ama tarehe 1 mwezi wa 5, na kiukweli ni kanuni ambayo imeleta mambo mengi sana, malalamiko yamekuwa mengi sana na mijadala imekuwa mingi sana kwenye radio, TV pamoja na mitaani. Na mmoja kati ya wasanii ambao ni wahanga wa kanuni hii alikuwa ni Nay wa Mitego ambaye alipata nafasi ya kupeleka rekodi yake mpya Mama wiki iliyopita pale kwenye Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na rekodi hiyo ikashindwa kutoka kwa sababu alitakiwa kufanya marekebisho ambayo alidai hawezi kuyafanya sababu ameshaingia gharama kubwa. Sasa akizungumza na waandishi wa habari mchana huu, waziri mwenye dhamana ya wizara hiyo Innocent Bashungwa, na of course hiyo ilikuwa ni mara baada ya kukaa kikao kirefu sana na wadau pamoja na Baraza la Sanaa la Taifa BASATA na kuweza kujadili kuona namna gani ambavyo wanaweza kuiondoa hiyo kanuni ama kuiboresha ama kufanya namna yote ile, lakini kupunguza malalamiko haya na kuongeza kasi ya ukuaji wa muziki.
Baada ya kujadiliana sasa, ninahairisha utekelezaji wa kanuni ya 25 ili tuweze kujipanga vizuri, kwa maana tushirikishe wadau vizuri kama tulivyojadiliana leo. Tumeanza vizuri na niwashukuru sana wote mlioshiriki. Ninaahirisha utekelezaji wa hii kanuni ya 25 ili tuweze kutafuta kanuni mpya ambayo itaboreshwa na mawazo na mjadala ambao tumeufanya leo. Kwa hiyo BASATA nawaagiza katibu mkuu, BASATA haraka iwezekanavyo waanze mchakato wa kushirikisha wadau ili tuweze kutengeneza kanuni mpya ambayo ina balance kulinda kwa maadili yetu, mila na desturi, lakini isidumaze tasnia kuzalisha ajira na malengo ambayo tayari tumeshajiwekea kama Watanzania.
Mtazamaji, haya ndio yametokea kwenye mkutano na waandishi wa habari, na huyo ambaye umetoka kumtazama hapo nyuma ni waziri mwenye dhamana ya sanaa, utamaduni, wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Innocent Bashungwa. Sijajua mtazamaji wewe una mtazamo gani kuhusiana na story hii ama kuhusiana na habari hii? Acha comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele.